Piga.
Tunapiga chumvi, piga piga piga.
Sasa Nipashe la leo pia ukilisoma limeandika ukurasa wake wa mbele kuhusiana na mtaalam anavyoonja vikombe 1000 vya chai na kubaini ladha tofauti.
Na bwana. Ndio.
Testa huyo.
Huyo ni testa huyo baba.
Sasa huyu ashukuru Mungu yuko kwenye chai. Kuna wengine watesti vitu vigumu.
Kuna wengine kwenye vitu vikali, matesta wale wa vitu vikali
Vigumu kabisa.
Hatari wale.
wale hatari.
Yeye akisema ah, mmekosea.
Akisema hii
Inarudi hata kama pipa zima.
Mzee, mtamwaga matenki na matenki.
bwana wewe.
Yaani yule bwana anaekea kwenye bilauri hivi kama 5 hivi ama 10 hivi.
Alafu
Lakini anatema yule, huwa amazing.
hiyo bwana wewe.
We subutu.
Hata wachai bana, ukiona wanaofanya shughuli zao, chai, kahawa. Sasa chai na kahawa.
Chai na kahawa unafanyaje?
Wanapofanya kwanza kichefuchefu.
Kwa nini?
Yaani wanavyofanya, yani usije unafanya, yani alafu haraka haraka kwacha tema.
Sasa ngoja nikupe kuhusiana na huyu mtaalamu mwonja chai pekee.
Hatari hiyo.
Tena huyu ni mwonja chai pekee East Africa.
Wagumu sana kupatikana.
Elimu aliyoipata darasani Uingereza mwaka mzima ya kuonja, onja onja huyo baba.
Ya kuonja.
Sio mchezo, onja onja chai huyo.
Hatari sana. Aonje mara moja huyo.
Aonji
Yeye akaonja kidogo mara 1000.
Aishie kwenye chai.
Akikupigia hii kwanza hii anakwambia hii English breakfast hii.
Isiyo. Hebu nipe ingine.
Lakini kama haijakolea kolea hapa naonja anatema.
Alafu anaonja na tema. Amazing.
Sasa anaweza kuonja vikombe 1000 akagundua tofauti. Asema chai bora huchumwa mkononi, mashine hazifai, mnywaji kuliko maelezo, akihisi kasoro arudi dukani. Umeelewa? Sasa huyu ni mzee wetu na sasa amekuwa mtu mzima sasa hivi. Mzee wetu anaitwa mzee
Onja onja.
Onja onja huyo.
aka Onja Onja.
Na yeye aonje mara moja.
Sasa huyu anaitwa mzee Richard Mwakangale.
Aonje mara moja huyo.
Sasa Mwakangale Onja Onja ni miongoni mwa waonja chai tea tester
Bwana, sina kwambia Mwakangale.
wachache kuwapo nchini na uonja chai iliyopikwa takriban vikombe 1000 kwake yeye ni jambo la kawaida.
Testing.
Sasa kwenye sekta ya chai anasema amekuwemo kwa takriban miaka 30 akijipatia ujuzi kutoka London, Uingereza,
Huyu bwana.
Huwa hawapatikani hao.
aliporejea nchini na akawa tegemeo la waonja chai wachache nchini.
Dunia iko fair.
Na sasa hivi mzee Richard aka Onja Onja Chai ana miaka 74. Onja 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 Chai
Bwana, onja onja. Hiyo nchi alienda kusomea kuonja wanalima chai.
Uingereza. Au sasa Uingereza si nchi ya wakulima
Wanalima.
Chai.
wanayo chai, na sisi tunayo chai yetu ya Tanzania. Kila nchi sina chai yake.
Mbona?
Bwana.
Sasa unasemaje?
Sasa imekuja.
Una swali lolote la kumuuliza Onja Onja Chai?
Kwa onja onja, sina swali, geuza nyuma bwana.
Tugeuze.
Kurasa za magazeti.